BRELA tunatoa huduma bora na kwa wakati. Wizara ya Viwanda na Biashara imekuwa kiungo muhimu sana kwetu kwa kusaidia na kuhakikisha BRELA inakuwa na mifumo na nyaraka mbalimbali za kiutendaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa namna ya kipekee kabisa naomba kutambua uwepo wa taasisi kutoka upande wa pili wa Muungano, wenzetu wa Zanzibar, Wakala wa Usajili wa Biashara na Mali BPRA, wanaotoa huduma sawa na BRELA na Ofisi ya Hakimiliki Zanzibar COSOZA wanaotoa huduma sawa na COSOTA. Tumekuwa tukishirikiana nao katika utendaji kazi kwa karibu sana katika maeneo mbalimbali kitaifa, kikanda na kimataifa. Karibuni sana.
Biashara kuhakikisha tunaendelea na tunahamasisha na tunaweka mazingira bora kurasimisha biashara zote. Sasa hapa nimesema BRELA ndio wana kazi hiyo, lakini na wadau wengine tusaidie, na hasa wenzetu kutoka halmashauri, kwamba tungependa kuona biashara zote ndogo, za kati na kubwa zote zinarasimishwa. Bado tuna biashara nyingi ambazo sio rasmi, na hili nitaeleza vizuri hapo baadaye kwa umuhimu wake. Aidha, BRELA haiwezi kufanikiwa katika kutekeleza majukumu yake ikiwa peke yake, na hivyo inategemea sana ushirikiano wa karibu kutoka sekta au taasisi za umma, lakini pia na sekta binafsi. Na ndio maana mkutano huu muhimu sana kufanyika ili kutathmini wapi BRELA imetoka, tumeona katika makala, lakini ilipo hivi sasa na wapi tunadhani tuelekee kutokana na maoni yenu, lakini pia na mahitaji halisi ya wakati huu, tukizingatia nafasi yake BRELA katika utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, ni matarajio yangu kwamba mkutano huu utakuwa ni nyenzo muhimu sana katika kuifanya BRELA kuwa taasisi bora, lakini si bora tu, iwe ya mfano kama nilivyosema, ili na wengine tuige katika kutoa huduma bora za sajili na leseni, lakini zaidi kutoa elimu kwa jamii na wafanyabiashara na wawekezaji, ili uwekezaji na biashara zifanyike ziwe na tija. Wakati napita pale nje, nimeona ambao mtu anaingia kwenye mtandao kupitia QR code, nikasema hii ni kitu mzuri sana, lakini elimu, sisi Wakinga sisi tunajua tukifanya biashara, sasa kinaingia kwenye QR code sikuelewa. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kutoa elimu ili watu waelewe. Kwa hiyo elimu ni muhimu sana ili haya maboresho yaweze kuwa na tija, yaeleweke, wengi wajue na kupunguza changamoto ambazo tumeziona wakati tulipokuwa tunapitia mfumo huu au wakati ule kabla maboresho ya mfumo hii. Kwa ndugu zangu, faida za mfumo huu wa maboresho haya lazima zionekane kwa wafanyabiashara wenyewe, yani aone kweli mfumo huu una faida, lakini pia na serikali itatusaidia sana kuwahudumia Watanzania, wafanyabiashara, lakini pia kuongeza mapato ambayo serikali itayatumia katika kutoa huduma.
Rasmi. Tatu, naomba kuwashukuru wote ambao mmefika leo kuwa pamoja nasi. Naamini tutajifunza. Mimi wanaamini kila siku, kila muda ni muda wa kujifunza. Kwa hiyo karibuni sana, niwashukuru kwa kufika, lakini tuwe katika utayari wa kuweza kujifunza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi yangu hapa ni ndogo ya kukukaribisha. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba niongee maeneo mawili tu kwa kifupi. Moja, niongelee kauli mbiu yetu ya mwaka huu kama BRELA Day, lakini pili uniruhusu pia niongelee kuhusu bodi yetu ya ushauri au MAP, Ministerial Advisory Board. Kwa upande wa wazo letu la leo au tunasema kauli mbiu yetu ambayo inasema Mifumo ya kitaasisi inayosomana na uwezeshaji wa biashara nchini. Hii ni kauli yetu mbiu kama BRELA, lakini tunafahamu sana imebeba dhamira ya Mheshimiwa Rais kwamba mifumo iweze kusomana, na ninaamini pia tunafahamu wadau mbalimbali tuliopo hapa kwamba kumekuwa na maelekezo kwamba tuweze kujitahidi mifumo katika taasisi zetu iweze kusomana ili kurahisisha huduma kwa wadau wote tunaowahudumia. Kwa hiyo sisi tumejikita katika kauli mbiu hii, lakini zaidi pia kuhakikisha huduma zetu ambazo kama tulivyoona tunazitoa kwa kutumia TEHAMA basi zinaweza kusomana na taasisi mbalimbali. Na naamini tunaona jinsi ambavyo tunasomana mpaka sasa, lakini bado tunaendelea kujitahidi kuweza kusomana. Hivyo basi kauli mbiu yetu hii inaendana na huduma tunazozitoa BRELA, lakini zaidi sana inaendana na maelekezo ambayo tumepewa kujitahidi kama taasisi za serikali, ambapo sisi BRELA ni mojawapo, kuweza kuwa tunasomana, na sisi kama bodi tunalisimamia hilo. Lakini ndugu mgeni rasmi, jambo la pili ambalo nimetamani kulielezea ni kwa upande wa bodi yetu ya ushauri ambayo tumeendelea kusimamia kama jukumu letu kuisimamia BRELA na kuhakikisha kwamba tunakushauri wewe pamoja na wizara jinsi gani ya kuongeza ufanisi katika kazi zetu. Kwa muda ambao tumeendelea kuwepo kama bodi, tumeweza kufanikisha na kupata mapato zaidi, na kama ambavyo tuliona mwanzoni mwa mwaka huu, kwa mara ya kwanza BRELA iliweza pia kuchangia zaidi ya shilingi bilioni 18 kwenye mfuko mkuu wa serikali. Kwetu hili ni fanikio, lakini vile vile ni kuweza kuonekana jinsi gani tumeboresha huduma na tunaweza kuchangia kwenye mfuko wa serikali. Lakini vile vile kama bodi ya ushauri tumeendelea kuweka mikakati na kuhakikisha sheria zote ambazo tunazisimamia sisi kama BRELA ambazo si chini ya 6 zinafanyiwa maboresho mbalimbali ili kuweza kurahisisha ufanyaji wa biashara na mazingira ya biashara.
Utakumbuka tarehe 27 Oktoba 2023 BRELA tuliandaa maonesho na mkutano wa kwanza wa wadau kwa lengo la kujadili mafanikio, fursa na changamoto zinazohusu sajili mbalimbali zinazofanywa na BRELA, utoaji wa leseni pamoja na urasimishaji wa biashara kwa ujumla. Urasimishaji wa biashara ni mchakato wa maana, kwa maana ya process, ambao kimsingi unaanzia katika hatua ya usajili aidha wa kampuni au jina la biashara katika kukamilisha mchakato mzima wa urasimishaji wa biashara nchini. Mara baada ya kukamilisha usajili, mfanyabiashara anatakiwa kupata leseni au vibali kutoka mamlaka zingine za serikali, ikiwa ni pamoja na namba ya utambulisho wa mlipa kodi kwa maana ya TIN, leseni ya biashara na vibali kutoka mamlaka za udhibiti. Mchakato huu kuelekea urasimishaji wa biashara kwa ujumla wake unatakiwa kuwa rahisi na wa haraka ili kuwezesha urahisi wa ufanyaji biashara hapa nchini na kutoa mchango katika pato la taifa. Uwepo wa taasisi za umma na binafsi katika mkutano huu wa pili wa BRELA na wadau wake utasaidia kujadili mafanikio, fursa na changamoto za sekta ya biashara. Napenda kufahamisha kuwa mkutano huu wa pili wa BRELA na wadau wake una washiriki kutoka sekta za umma kwa maana ya wizara mbalimbali, taasisi na mashirika ya umma. Vile vile kuna ushiriki wa sekta binafsi zenye mashirikisho yenye wanachama wengi, wawekezaji, wamiliki wa viwanda, wafanyabiashara, wajasiriamali, wabunifu, ofisi za mawakili, washauri elekezi na wafanyabiashara wadogo kabisa. Mchakato huu wa washiriki kutoka sekta za umma na sekta binafsi utaleta majadiliano yenye tija kwa manufaa ya pande zote mbili. Mheshimiwa mgeni rasmi, utakumbuka katika mkutano wa mwaka jana wizara yako ilitoa maelekezo mahususi kwa BRELA kuwa mkutano huu uwe ni mkutano utakaokuwa unafanyika kila mwaka na BRELA iandae majibu na mpango wa utekelezaji wa maoni, ushauri na mapendekezo ya wadau yanayotolewa katika mkutano huo.
Maelekezo haya yalipokelewa na kufanyiwa kazi, ndio maana leo tunashiriki mkutano huu wa pili wa BRELA na wadau wake. Vile vile, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi pamoja na watumishi wenzangu tutatoa majibu ya utekelezaji wa maoni, ushauri na mapendekezo ya wadau yaliyotolewa katika mkutano wa mwaka jana 2023. Kufanya hivi ni moja ya kigezo kinachotoa taswira ya BRELA kuchukulia maoni ya wadau kwa uzito mkubwa. Na zaidi hii ni sehemu ya uwajibikaji wa moja kwa moja kwa wadau wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu ni mifumo ya kitaasisi inayosomana na uwezeshaji wa biashara nchini. Sisi wote ni mashahidi kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akitoa maelekezo na miongozo ya mifumo ya taasisi za serikali kusomana, lengo likiwa kurahisisha utoaji wa huduma kwa njia ya mtandao na kuondoa usumbufu usio wa lazima kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na wafanyabiashara kwa ujumla.
Jamani, yani hii simu tangu ninunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.